Do you believe in campus relationships?
I no, one term.
No. One time. Aha. Yes, yeah. Ladies and gentlemen, this is MC Kishazi. Jina kamili kwa ni Steven Wanjala. Welcome to another episode of Campus Life, episode 2. Yes, yeah. Sema yes, yeah. So it's gonna be hot, it's gonna be fire. The next like few minutes or few hours it's gonna be late. Si ndio? Sit back, relax. So ladies and gentlemen, the other time we were having only gents. Eh? Today I have three ladies. Sijui kama nitapata mmoja, but ni sawa, si ndio? So tunaanza eh? Mko fiti by the way? Mko fine. So tuanze tu hapa hivi. Tujiintroduce wewe ni nani? Alafu mambo inakuwa poa. Chukua microphone.
Hi, mimi ni Queen Dakota.
Aha. Quinta. Mimi nakumbuka.
Hello, hello guys. This is Blessed Boy 254 Mumbo Enoch live at Kishazi TV.
Yeah.
Na majina yangu ni Clinton Amesha aka najulikana kama Kindiki Junior.
Asante. Acha tuone upande wa pili.
Majina yangu ni Brendalyn Nekesa, mwanafunzi wa mwaka wa tatu nikiwa live kwenye runinga ya Kishazi.
Kiswahili watu wamebobea. Aha.
Okay, my name is Moi Abigail Chebet at Kishazi. Let's dive to our conversation.
A king who has no palace, Ebuto Humphrey hapa hivi kwenye Kishazi TV.
Yeah. Asante. Nasikia ana palace. Ni palace gani una? Unajua? Ama ni ile mimi nafikiria.
Huwezi elewa.
The kingdom. Okay. By the way, tuanzie wapi? Unaona aje? Ushainama. Tuanze na madem leo. Now I'm gonna have hot questions. Ushainama.
Kuinama nayo, kuinama ni K constant.
Chukua. Eh? Aha. Constant.
Lazima.
Ah. So pesa ile pesa mingi kama demu. Pesa mingi, pesa kidogo ile ushakuwa ina unaona tu kwani leo nimeinama ni pesa ngapi?
200.
200.
200, M-Pesa yangu ikifika 200 nasikia nimeishiwa.
Eh. Wewe bana, huyu anasema 200. Mimi yangu ikifika 5 bob nasema leo mambo hakuna eh.
200 nasikia nimeishiwa power.
200.
200.
We 200. Na wakati mimi sometimes inafika 5 bob. People are rich eh? Noma. Ushainama.
Yani lazima.
Eh?
Lazima.
Ah. Pesa ile kidogo ushaishika ni pesa ngapi?
Kidogo 100.
100.
Eh,
Kama ni zile tuseme like umeinama ni pesa ngapi uko nayo kwa M-Pesa? Like mambo iendi, mambo isongi.
50 bob.
50 bob. Yeah, unajua tuko we are different eh? People tuko different. Si ndio?
Eh.
Ushaipigia maybe mtu kamwambia maybe bro ama mister ama nani niko na ama rafiki yako kamuuliza like uko na 2 bob. Ushai kutendekea ile kitu. Uko na 2 bob hapo ni save. Ama like 7 bob. Yaani pesa chini ya 10 bob.
Nimeomba hadi 5 bob.
5 bob. Aha.
Niongeze na 5 ninunue wifi.
Kuliendaje kwani?
Maybe yeye pia hana, so inabidi muiname wote.
So 7 ni mpoa ama alikuwa na?
Beshte yangu tu.
Aha. Mshaikosana mpoa?
Eh?
Mshaikosana naye?
Eh.
Okay, noma noma noma. Maswali ni moto ya tunaanza. So sit back, relax. Ilikuwa introduction. So inaenda kwa moto sana zaidi ya pasi. Nakumbuka last time kuna jamaa alikuwa anasema oh, aliingia lecture room ya third years ama fourth years. Jamaa aliingia lecture room ya third years bana. Yaani hiyo jamaa anaingia hivyo anasema, "Oh, everybody go to group discussion." Unaona maneno? Go to group discussion. So jamaa ako stranded anashangaa. No, si ndio? So, Quinta, the worst experience in campus ishawahi kutendekea ni kama gani?
Yes. The what experience ni love tu.
Yeah. Love.
Eh.
Hebu tupe, kwani kulienda aje mapenzi? Mapenzi jamani. Ati ni love ni mapanga tu sasa. Clinton. Oh. Okay, hebu tupatie your experience.
Like, unajikuta unapenda mzee sana lakini yeye anakucheat. Ukimuuliza reason anakuambia juu hauna nyash. Sasa
Ay, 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 ay. So hiyo ni gari inajoma. So maybe hiyo ni recent activity ama ilifanyika like how long ago? How long ago?
Vile tuliingia tu hivi, think last year.
Last year. 1 point ama 2 points?
1.1.
1.1. We, kwa hiyo by the way 1.1 ilikuwa mnaanza mapenzi. Mimi nilikuwa tu dunia yangu eh. I was just in my own world. Crazy world. So alikuwa sasa juu hauna bom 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 bom.
Yeah, sijabeba.
You have not carried.
Na ukweli si aliniambia ukweli.
So pia ulifeel aje by the way, hiyo experience ilikuwa aje?
Ndo nilifeel vibaya but ilibidi tu nizoee hiyo hali. Kwa zenyewe mi pia sina nyash naelewa so.
Ah, noma sana. Mimi nakataa bwana. Tunakataa nguvu za giza. Si ndio? Katika yes. Okay, tunakuja kwako. Sasa tumalize na udem. Niaje?
Firi.
Uko fine?
Yeah.
Kwa aje unasikiaje?
Kia niko poa tu.
Okay. So we maybe campus. Campus inakupelekaje?
Nanipeleka venye nanipeleka because I handle it. Hata nisipo handle it nitafanyia.
Ehe.
Yeah, and it's passage of life.
Amri unamwangalia 18. Jamaa kwanza hapa. Okay.
Bombastic eye.
So ulisema your worst experience in campus ilikuwa gani?
Me, I don't think I have because I try to manage by the way, I try to manage. So, si eti sijui kama nimeshaikuwa nayo. Yeah, I'm not sure about it.
So love imekuwa affect mentally.
Love kabisa.
Ishaikuwa affect mentally. Love unasema una worst experience.
Ah ah. Hiyo siwezi because hiyo ni kitu nimejipendea. I choose to love him and I choose kumweka the position yenye iko inafaa.
So umemweka kwa miguu, kwa magoti ama kwa nini? Sometimes nilisikia uweze kama mapenzi kwa roho, si ndio?
Obvious.
Unaweza kata kwa hapa hivi.
Hiyo ni yako, but me, I always love when I'm ready.
Eh?
And when I'm ready, obvious, hata ukisema unamweka lungs, atasonga tu hadi afike kwa roho. So inafika ile point umemweka kwa roho, then anakudisappoint. But I can't make you feel what you don't feel actually. Kama ufeel kunipenda, ufeel kunipea that attention, I believe in freedom by the way. And that attention zinakujanga naturally. Sifai kukuforce eti nataka attention yako, no. Hiyo ni kitu inafaa kukuja naturally. So ikifika ile point hatuendani, red flags ndio. But hiyo si worst experience kwangu.
Yako ni gani? Ama una?
Yeah.
Okay. Siwezi sema kitu. Sina jambo. Okay. Humphrey, uko fit? Sawa sawa. Do you believe in campus relationships? Do you believe in campus relationships?
First lazima uamini relationship yenyewe before kuja campus.
So before we elaborate to explain further, majibu ni mbili, yes or no.
Wewe ni ngoya. Lakini
Ati unajua some okay.
you know, I don't know. I don't know because sijakuwa involved.
Majibu ni mbili. I don't know, sijaweka kwa kati ya majibu.
No, I don't believe.
Oh, so jibu ni no. Sawa, acha tuende random answers.
Yeah.
Utatupatia why. Do you believe in campus relationships?
Campus relationship. Dilemma. Yes or no?
Majibu ni mbili, yes or no. Unaenda upande gani?
Yeah.
Eh?
Inaweza work. Yeah, campus inaweza work, inaweza kosa kuwork.
Sasa jibu ni yes. So umesema? Umesema no. Umesema ni?
No.
No, no, yes. Sawa. Okay. Umesema ni yes.
Si yes. Yani
Regarding on the personality.
inategemea, it depends venye naenda. Yeah.
Jibu ni mbili.
Yes or
Yes or no. Ni kama ukuulize unasikia njaa.
I believe in campus relationship.
Unajua usema ati maybe nasikia ama sinasikia nusu. Ni yes nasikia njaa ama kama mimi sasa nasema sisikii njaa. So majibu ni mbili. Yes or no.
no?
Yeah.
Connecting no bring my address.
Yeah. I believe.
Umesema yes. Okay. No, yes. Huh?
Do you believe in campus relationships?
I no. One term.
No. One time. Anasema one time. Okay, sawa. Do you believe in campus relationships?
No.
No. Okay. Mumbo, do you believe in campus relationships?
Yes. Yes, I do.
Okay. Aha. Kindiki, do you believe in campus relationships?
Yes. Yes, of course.
Yes. Support your answer.
I support my answer.
Yeah.
So somehow it depends how you handle your things. Eh? Unaweza pata mtu, eh? You can find huwezi jua kama your soulmate aku. So if you enter into a relationship and you see that it works correctly, we enda nayo tu. Kwa sababu nikikumbuka kuna kauli ambayo huwa inanikumbusha sana, kauli ya aliyekuwa na rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta. Alisema kwamba kama ukipata mpenzi ukiwa in the early age na ni mwenye mnaendana sawa, mnaelewana, mnasapotiana kwa kila hali, wenda naye tu, kwa sababu huwezi jua kama ndiye ubafu wako. So for me, I do believe this, lakini si zote, but baadhi. Kuna relationship huwa zina work, wanamaliza bado wanaoana kule nje. So siwezi sema kwamba hakuna relationship campus.
So umesema ina work.
Ina work.
Sasa mtu kama mimi ni nyota tu.
Inaweza kuwa ni nyota una. We saa msee, piga magoti, lilia Mungu wako, maybe anaweza Anaweza kufungulia njia.
Kufunga na kuomba, eh? Aha. Mumbo, unasema aje?
Let me support my answer. I said yes, because you know when you want to be in a relationship, first of all you have to know the person you want to be with. You have to measure the capacity and the thinking capacity of that person, the character, in terms of character, in terms of reasoning, in terms of the actions. You know, when you fall in love, there's some actions that they can tell, physical actions and even the internal actions that can tell this person loves me, this person hates me. For example, when you are in a relationship, you know there's some red flags can tell, like here there's no success. First, like for example, you are dating and you find out that your girlfriend, when you are with your girlfriend, anaweka flight mode kwa simu yake. Another thing, the phone is silent, eh?
Hapo kwa flight mode ishakufanyikia? Kwanza na wewe kwanza. Ishakuwa ndemu alafu akakuwekea flight mode ama akaweka aka
Yeah, for the past relationship before I came to campus, yeah, it happened. Another thing, your girlfriend or your boyfriend simu yake ni iko yani hakuna ringtone wakati mtu anapiga simu. That's not a relationship. You just run away from that relationship. The only thing is, for example, me, I'm in a relationship, and for my girlfriend, he knows everything in my phone, starting from the password, even the M-Pesa number. But the only thing is she don't have is just the account number and even the password. But other things she can access wherever she want. She can even post herself with my phone. Yeah. So that's why I'm saying you have to know the person you want to be with in a relationship. Okay? So that's why I'm supporting my answer to say that campus relationship, they can work, but it depends with the person you are with. Yeah.
Nyota inang'aa kweli kweli, inapepea angani. Quinta anasemaje?
Mimi nakataa campus love complete.
Huyu anakataa katika jina la Yesu.
Yeah, nakataa.
Mbona unakataa?
Unajua mi siwezi kubali kupenda mtu kwa contract, as in naweza kupenda for one year then aache ashift kwa relationship ingine. Siwezi penda mtu wangu akue hivyo. So naona huku maybe naweza penda mtu ya then aone mrembo mwingine akuache mwende huyo. Hiyo ni kaa contract. Sa By that time atakuwa at least amekuuse na hakuna kitu important atoka nayo kwa hiyo relationship.
Ngoja kwanza. Rewind kwanza. Come back again, select, eh? Eh?
Yeah, checking.
Kuna jamaa anaitwa J7 ama ni? Huyu jamaa anaitwa nani? Ule jamaa anaitwa nani by the way? Ule jamaa Joe 17. Hapo tungefanya aje? Okay, ni sawa. So wewe mwenyewe una date sasa hivi?
Siwezi jibu hiyo swali.
Ah. Connecting, obtaining IP address. Si ndio? Ana maoni. Okay. Ah, alikuwa anasema aje? Ndio wewe support sasa hiyo haiwezekani.
Eh, hapana, campus love na but inaweza work kwa watu wengine, lakini mi nimekataa. Campus love hapana. Maybe mkuwe mabest ama lakini kupendana ile sana.
Mimi kitu naamini. Mimi kitu najua hakunanga best dem. Kuna kwa mwanaume hakuna best dem.
Yeah.
Eh? Yeah, hakuna.
Ah, ah, we na depend by that.
But for example, uko na best mwanaume?
Eh.
Eh?
Eh.
Wengi.
Hata wewe ni best yetu.
Ah, ngoja, kuna ile best ile. Ngoja. Kuna ile best.
Ah, hiyo nayo.
Ngoja, uko na best.
Eh.
Best mwanaume. Eh. Do you think kuna best mwanaume? Ngumbo, unafikiri kuna best mwanaume? Kwa demu?
No. No, totally no.
Kikulacho kinguoni mwako.
Let me tell you something. The thing I saw in my girlfriend is the same thing the so-called the best friend ataona kwa demu wangu. Hata kama watacheka, hata kama they will have fun, a time will come when atamuitisha hiyo kitu.
Kikulacho kinguoni mwako.
So when you see like your girlfriend has a lot of best friends, wanaume, that's a red flag.
Quinta, umesema haiwezekani?
Hao ndio maoption wako wata take over.
Eh. Bestie. Mimi sijui kama ni kwa bestie by the way, mimi sijuangi. Bestie dem. Sijui? Okay. Sawa sawa. But coming back to you in a short while, si ndio? Anaitwa nani? Brenda Lee. Eh? Do you think ulikuwa support your answer ama unakataa?
Nilikataa.
Kwa nini unakataa? There is no campus. There's no love in campus.
Majority of campus love ni hit and run.
Na hit and run.
Hit and run.
So we ni mshukiwa. As in, ume experience. Okay, unajua mtu anaongea juu maybe sometimes kuna experience ama maybe si maybe ni your experience, maybe kuna a friend's experience, ndio?
Yeah, a friend.
Yeah, a friend's experience.
A friend.
Ah, aha.
A friend yajanikuta bado.
Okay. Ndarudi na majibu na maswali. Sawa. Umesema umekataa kabisa. Umesema unakubali. Hebu tuambie.
Nakubali.
Nakubali.
Yeah.
Huyu anakubali.
Sababu before uingie relationship lazima ujue mtu unataka, si tunaingia tu juu ni campus, juu washasema I work, so pia wewe unaingia tu. No. First unajiheshimu, you respect your body, si ndio? And you respect yourself.
Legal advisor. Yes.
Okay, you respect yourself and you respect your body, si ndio? So before uingie relationship, you have to consider everything about that man of yours or that lady of yours. Yeah. Na ikiumana pia, maybe uli try that relationship ikaumana. It's okay to try to start it over because you are not born to be perfect, but to be real, to be yourself. Okay? So campus life ina work. Naweza pata my partner at this level, but nyi mnaweza sema, ah, hiyo ni nini one time, but you don't know what is in that relationship. Yeah, you don't know what we are achieving in that relationship or what we want. There's three things Intention and attention and nini, retention.
Mimi nimesikia tu tension, tension, tension. Hizo hiyo ya kwanza kwanza sijasikia. Nimesikia hizo zinaonga suffix ama ni prefix? Suffix. Nimesikia tension hivyo. Mimi niko sure kuna mtu amesikia tu nne nne nne. Hiyo hiyo.
Kuna intention, Intention na kuna hiyo retention, retention and attention.
Intention. Intention, intention, retention, Attention, retention, intention, eh?
Yeah.
Nimepata?
Attention.
Aha.
Kila, I guess everybody can understand attention, where it's come from.
Attention.
Where you need some time with somebody, yeah. Then retention is where you are talking about where you have to go. And then retention is your future, what you want.
Retention.
So when you get into relationship, you have to talk about those three things. When you get into relationship, you have to talk about those three things because it helps you understand your relationship and who you are. Siwezi mwelewa huyu by out cover. I have to sit with him, talk with him na nimwelewe kabisa. Yani sometimes hata nampima. Nakuja na different reaction. Nimpime and take some time. Usirush.
Ya nguvu za umeme.
Okay. Take your time and usirush. Usiende because nimekwambia I get into relationship when I'm ready. Usiingie because of feelings. Feelings is normal.
Ah, mfano sasa wewe mwenyewe uko ready?
When I'm ready in relationship. It depends.
Ah, currently.
Currently?
Yeah.
No.
Okay.
I can't talk about that.
Aha, mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. So watu kama sisi ambao hatujaingia tunasikianga tu watu wanapendana kama nini, wanapostiana DP, unaona? Wanaekana kama photo. Ziwa na wanafanya aje?
Wanaenda saba kuenda.
Wanaenda River.
Kuna mtu akupostiwa.
Eh?
Kuna mtu akupostiwa, then after hiyo day anauliza, "Mbona huku ni post?" Anaambiwa, "Unajua wewe si boyfriend wangu. Wewe nakutaki kama husband, man. Wewe ngoja husband." Eh?
Ah, hapo ni uongo.
Let me pose that Let me pose that question of yours.
Good tuanze. By the way.
Relationship is not about being online. Hata naweza kuwa na mpoa na zizi mpost. Yeah.
Sawa.
Naweza, you can't air your relationship. Sometimes keep your life private.
Ni sawa. See, it's not all about posting and advertising. Unajua love si ya kuadvertise, si ndio? Lakini kuna vitu zingine zinafanya hata mtu wako afeel kwamba there is something, there is some connection. Unaona? Unaona ukimpost that publicity itaonyesha kwamba this is your person. So ile yenye mna posting mnacheza na setting anajiview. Eh?
Yeah.
Umecheza hapo na unaona ati view but except 21 contacts. Those 21 exempted ni wale watu utaki kuharibu relationship 10 kwa sababu ya moja. Unaelewa? What I'm saying is that naona vile huyu amesema kwamba mpoa wake anaweza chukua simu yake ajipost. That is confidence of high level yenye unajua hiyo hawa jamaa wako na degree in love. Hao wenye Hao wako na degree yenye yani wanaamini kwamba ni wao wawili pekee.
PhD.
So ile yenye hiyo yenye ati huwezi ni post online because love is not all about advertising and online. Hiyo unamaanisha kwamba there is something you are hiding. Why are you hiding?
Connecting.
Kama hiyo place ya online ni place yake ya kudefine my love with him. Okay, I'm with the wrong person because online haiwezi define my love. Yeah.
Aya. Ah.
Look, I'm not saying that online defines the love. I'm trying to say that posting, naona kupost mtu wako, naona your self-esteem is enhanced by how your person behaves around you and around No, relax, I'm talking.
Natumiaje ukimpost? How many people will I post?
I'm talking. You see, acha nikwambie kitu moja. Unaona, kuna confidence fulani unakuanga nayo when you have the password to your person's phone. Unaona? Like hata like I like that nature yenye hata mkiwa na mpoa wako hivi, ukiacha simu yako hivi unlocked, mimi haiwezi fungua.
Kuna
Nataka ule mtu mwenye nikiacha simu hivi ananizimia. Sitaki ule mtu nikiacha simu hivi ako zile za ameenda. So ndio hiyo asha peep kwa locked message zangu. Unaweza pata nimelock message za mamangu tuliongea maybe kuna shida home. Eh? Are you getting the point? I'm not trying to say that I have locked messages. I'm trying to say that hiyo insecurity kwa relationship, Ati siwezi post mtu wangu kwa sababu I don't want to advertise him au sitaki watu waone. Lazima watu wajue kwamba that is your person. Ndio hata ukiona na mtu naye au ushuku, kwa sababu ashakuona naye, of course kugongewa na utagongewa hata ukuwe nani, lakini kuna zile zenye ni sacred design fulani. Hakuna uongo. Wewe tulia. Wewe uko huko. Lakini what I'm trying to say is that the self esteem, the relationship connection and the all about love. Love lazima watu wajue.
Mfano katika sentence, wewe unaweza post mpoa wako?
When I have, yes. Why? Why? Mbona niogope?
Oh.
When I have, I'll post. Na siwezi ogopa.
Mbona?
Why niogope? Kwanza mimi naweka hadi DP. Because why fear?
DP.
Sinapiga picha tukiwa na yeye selfie. Naweka kwa sababu kwa sababu I want her to believe that hakuna mtu naficha huko nje, sijui who can view my profile picture except 40.
Hata Facebook unaweza. And yeah.
You see, like you are trying to hide it because hutaki kuvunja ndoa fulani mahali.
Yeah.
Unaona? Hiyo I make sure mtu mwenye mnaishi na yeye anaamini kwamba at least hata kama kuna vitu zingine huyu hafanyi the right way, kuna kitu najiamini nayo. Unaona? Kupost mpoa wako haimaanishi kwamba you are trying to define the love you have. Love mlisha define kitambo, ile time walikuona mlipendana, sio? Si mlimaliza mambo ya love. Sasa hii mko action.
Naona Abigail anataka kuoppose. Aha, hebu oppose tuone.
Haizi oppose, sasa hii amekubali. Ameingia box.
Acha tuone ha. Let's see your views.
Hebu oppose.
For me, I can't post. Yeah.
Why? Give your reason.
Na siwezi kataa kupost, but I can't post.
At the right time.
Yeah, because
Huwezi post hadi harusi yako.
I won't post my relationship because
Nikuulize swali. Harusi sasa mmefanya Kasarani ama wapi? Mimi na River kuja.
Tulia kwanza, tujafika huko.
Ngoja. So unaweza post. As in umeenda harusi mkapiga party nyingine hapo kubwa. Unaweza ukapost bado?
Party.
As in si ni harusi ni party ama harusi ni nini?
Okay. See, unaona aje?
Ama wedding kuna kapati mwisho. Yeah.
These actions like, no, hii something like boyfriend's day. Sijui
Oh, so like mimi nasema kitu kama marriage basi. Unaweza post marriage.
kama marriage. Hapo nitapost sasa because it's officially mine.
Kwa marriage hapo ni statement.
Okay?
Okay.
Sasa huyu mwenye mko naye hapo mwenye umesema kwamba campus love ina wako, si wako.
Hapa ni jokes.
Siwezi mpost, ni wangu, usikie.
Ah.
Usikie. Ni wangu, ni wangu, but I can't post.
Ama huyo ni mtu unachungia.
If you trust me and I trust him, no reason ni nimprovie that nampenda, okay? Nimprovie through online.
Yeah.
So if you trust me na we are being honest to each other, tukiwa around each other, obviously siwezi mpost eti ndo ajue nampenda.
Don't post.
Online nimekwambia online can't define my love.
Yeah, mimi tu amini kama hataki hataki.
Mbona ufiche mtu kama bangi?
Eh.
Si watu watajua mlifanya harusi. Watu watakuja harusi, si lazima upost.
Ah.
Tulia.
Si lazima ni post.
So wewe pia upost.
Ai.
I'll post when it's officially mine.
Unajua ukisikia mtu anasema hawezi post. Ushaipostiwa?
Mimi
Eh.
nampoa.
Can you relax? You are out of the show. I will call you when I need you.
Maneno haya.
So you see, don't come. In fact, you are not needed. Hapa huwezi elewa. Unajua
Ah.
wewe ni ninja, wewe sio lover boy.
Haya haya. Okay.
Mimi personally, the time hiyo time yenye nilikuanga in love, not now.
Aha. Aha.
Sasa mimi ni ninja. Sasa mimi ni ninja. Si unanisikia anko? Hiyo time nilikuanga in love.
Yeah.
I used to fear nobody. Ikikuja ni mambo na mpenzi wangu, hiyo huwezi nitoa. In fact, let me surprise you. Ama huyo anaweza waambia. Kuna kitu inaitwa bonding. Kuna vitu zenye mnafanyanga zenye hata mkifanya mbele ya watu hamfeel kwamba mko insecure, sio? Like hata mkibeba mseme kama kwa mfano wale ambao waishi self contained. Hapa ni campus, sio? There are differences in living, si ndio?
Yeah.
Capacity ya kuishi, hizo standards.
Standards of living.
Wale hawaishi self contained. Hapo nje kuna kuanga na watu, si ndio? There is a time yenye Unatembea na mtu, unajua ni kama tu kupost mtu. Unatembea na mtu lakini like ufeel ni kama unataka kutembea unatamani kumwambia tangulia na kufuata. Lakini
Yeah. What ina happen by the way?
Yes, hiyo ina happen kwa sababu maybe au feel ni kama ni mtu wako unatembea naye, una feel ni kama watu wakiniona na yeye, what is the perception kwa watu, mind zao utaki ujulikane wewe ni mtu wako. Mimi I had that confidence hadi sitaki niseme mcheke, lakini we could carry water together.
Sema tu hatuwezi cheka.
Si tulikuwa tunaoga pamoja by the way.
Aha.
Hawezi oga alafu nimfuate ati niende kuoga. No, nikikuja hata kama ameoga, nimetoka hapa saa hii, hata kama ameoga, tunaenda kurudia kuoga.
Mnaoga tena. Mnarudia. Ngoja kwanza.
Eh?
Sasa nikuulize swali.
Tulie, tulie niongee.
Alafu
Tulia niongee.
bado mkaachana.
Tulia niongee. Wacha niongee.
Yeah, acha aongee.
Wacha niongee.
Yeah.
Mimi ndo naongea, sio nyinyi.
Eh.
Unajua everything that has a start should end. Si ndio? Relax. Everything that has a start should be ending, si ndio?
Yeah.
Simaanishi kwamba lazima iishie mahali inaishia. Sometimes inaweza ishia kwa marriage, si ndio? Ikiishia kwa marriage, mmoja akikufa, si imeisha? Sasa kila kitu lazima itaisha. Kama ilianza, si wewe ulianza, si utaisha? Utakufa, sio? Relax. Wewe umetoka kwa mapenzi. Sasa hujaioga pamoja. Naona hiyo that bathing together, taking a shower together. You scratch my back, I scratch your back.
Ngoja kwanza. Ona, wewe unakubali kwamba mnaweza oga na mpoa wako?
Siwezi.
Wewe unaweza kubali?
Haizi.
Na wewe?
Yeah.
Unaweza?
Yeah.
Noma, mmoja amekubali out of three, mmoja amekubali.
Sikiliza huyu.
Okay, twende kazi. Tutapata maoni yao baadaye, si ndio?
Oh, ni mademu.
Yeah.
Oh, kwa mwanaume.
Ah, twende kazi.
So bathing together iko na kuna bonding fulani, kuna bond mna create even if mkuje mbreak someday, hiyo kitu inaweza warudisha together because you created some memory.
Sasa unajaribu kumaanisha mimi pia nilikuwa na boarding time nikiwa primary class 3, class 2.
Mlikuwa mnaoga pamoja, hiyo ni ya mtoni.
Eh?
Hiyo si ya bafu.
So unamaanisha tunaweza rudiana?
Kwa saa hii ukiwa na mtu wako mwenye una trust kabisa, hamna insecurities yoyote, aogopi kwamba are you seeing my body, like si body yake ni nini hujaona kwa body yake?
Eh.
Ni mgongo ama ni nini hujaona?
Ngoja kwanza.
Because na by the way, that thing of insecurity, mimi sizimangi light. Hakuna story ya kuzima light, ni hapo kwa light, because hakuna vile utakula kwa giza, huwezi kula chakula kwa Will you see the plate?
Ukilala. Inaka 24/7. Ngoja.
Utaona sahani.
Kukula ama kukula ila kukula.
Like I'm just giving an example, eh?
Ah.
Like hata kama mko nini dining, mnaweza zima light alafu mkule.
Yeah.
Sio si edible.
Sitaki kuexaggerate.
Unajua hiyo ni kama mna create insecurities fulani. No, no, know your partner. No.
You know, you know.
Unajua wakati uko na partner wako mwenye unaamini kabisa, eh? Hakuna hiyo insecurity ati sijui ati akitoa maybe nguo ya juu ako zile za hivi, si ndio? No, unatoa nguo kama ako na confidence mbele yako, wewe pia unatoa nguo because there's nothing you don't know.
Okay.
Si mshajuana?
Okay. Mumbo, una support kwamba mnaweza oga pamoja?
Yeah, it's very true. Kwanza hiyo mimi nafanya daily.
Ah.
Yes, perfect.
Yeah.
Okay. Wewe una support kwamba mnaweza oga pamoja na mpoa?
Yes.
Yeah?
Yeah, kama mnaaminiana.
There is a bond. Mna create bond yenye iko unbreakable. Achana na hiyo ingine.
Mimi ningewapatia experience but sasa
Chai. Umeoga tu mtoni. Hata sasa hivi unaweza pata bado unaoga mtoni. Ni vile tu hatujui. Lakini what I encourage is that when you have a partner, mimi okay, nilikuwa niwaambie kama tuliachana.
Mliachana.
Najua kuna reasons zinafanya muachane.
Okay. Kuoga pamoja ama sabuni iliisha?
Achana kuoga pamoja. Sabuni ndio iliisha. Sasa unaona wakati kuna si niliwaambia everything that has a start should be ending, sio?
Yeah. Yeah, haza. Yeah.
Sasa Kuna time inafika maybe interest zake na interest zako hazimatch, ama mahali anataka kuelekea, the aim zake, hizo goals zake zenye anataka na zenye unataka, kuna vile zinaachana, sio? Sasa you cannot break up in a bad way. Mna break in a peaceful way that even if you meet in future mnaweza ongea, because if you dated a person alafu then in future akuje kuwa a great person more than you, then maybe wewe hauna kitu. Najua huyo mtu kama mli break in a good way, mko in good terms, mnaongeanga, communication is the key. Huyo mtu anaweza kusaidia kupata mahali utakaa, sio? Kwa sababu atasema, "This is my ex," si ndio? When we broke up hakuni treat kama mtu ajui. Tuli break vizuri in a peaceful way, akaenda zake, akaenda kupursue goals zake, mimi pia nikaenda zangu, si ndio? Then I can help. Ama inawezekana kwamba vile mlicreate hiyo bond, that girl or that boy anaweza enda hata akijaribu kudate vitu zitakataa because akijaribu
Sasa unajaribu kumaanisha mimi sasa vitu zimekataa, eh?
Wewe naye nyota iliibwa.
Aha.
Unaona, mkikutana na mtu ambaye mlibreak in a peaceful way, itakuwa mnaweza hata rudiana. Kuna high chances mnarudiana, ama hata sometime mkimeet, like mna spend good time, hamna hiyo
Beef.
hamna enmity, hamna beef yeyote, like you talk normal. Hata time uko kwa shida, anaweza turn up akuulize what's happening to you, because she knows you, he knows you well. Ukiwa kwa shida anakujua. So what I'm trying to say is that love works when the two souls are attached, lakini detachment ikipatikana hapo, my friend, hata hiyo kuoga pamoja hutakumbuka.
Hakuna.
But me I can remember whatever that we did. Kuna zile vitu alifanya ni special, siwezi mention, si ndio?
So wewe unaweza delete zile pictures, memories ambazo mlipiga pamoja?
No. Mimi hii simu yangu imebeba picha mingi sana. Imebeba picha za ex wangu kaa zote.
So huwezi delete picha zake za zamani na
Why should I delete? Na akikufa nitapost RIP.
Eh.
Not that, no. Kwani picha hapa tunalala naye? Sisilali na picha. Nikisha move on, picha ziko hapo. If maybe huyo wa current akikuja kuniuliza, maybe akidemand kwamba nafaa kudelete hizo picha. Kuna Google, si ndio? Kuna yenye utatuma pale Google ikuwe saved, because you cannot forget a person. Hata udelete picha hapa, kama ako hapa, my friend, you cannot delete. Si ndio? Sasa hata ukidelete hapa, yes, umedelete chat, kama tuseme huyu ni mpoa wangu for example, amepata namba ya dem, nilikuwa nabonga na dem, akachukua hiyo namba akadelete, but nimecram namba. Si bado nitachukua simu ya huyu niongee na huyo.
Bana, ile kitu ilini affect mentally sana kucram namba ya mdemu. Changamoto bana.
Ulicram ya
Ukishafuta kwa simu na ukishafuta kwa simu na imebaki hapa, unashangaa sasa.
Utafanya nayo
Utafanya ile ufute kwa kichwa, eh?
Asi hapo unatafuta chakula, unatafuta fulu. Unasahau. Hiyo ni njaa.
So tuanzie kupanda Clinton. Clinton, the worst heartbreak ushaipata kwa maisha ni gani?
Heartbreak.
The worst heartbreak.
I miss jai heartbreak hiyo.
Si lazima mapenzi, mzee. Ile siku unaweza kuwa una serve kwa DH alafu maybe sahani itoke papo ipasuke pale high school. Na nisikia mchele, umeenda kisiagi, umeenda.
Hapana, hiyo kitu ambayo ili happen. Mie nilijoin this university 2024 2025. So something happened. Ikafanya niende back home. So it was just ugonjwa. So kitu kilikuja kama kidonda kwa mguu. So for the duration of 1 week, 2 weeks, 3 weeks ikaanza kuniaffect. So ikabidi ni Yes.
Physically.
Ikabidi so ni quit niende home. So nikienda home, hiyo situation ikawa very serious.
Ka prolong, yeah?
Yeah.
Okay.
And just nikawa admitted to Kenyatta Hospital. So nikawa pale for almost, nilikaa huko for almost last semester yote, 8 months. So ilipofika hapo nilienda mwezi wa 10, mwezi wa 11 hospitali, mwezi wa 12 hospitali.
Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne. So nilipokuja kufanyiwa matibabu pale, hii mguu nikaambiwa unaweza katwa. So kasema we nilizaliwa nikiwa na miguu yote mzee, naweza fika hapa nikatwe mguu. So mi najua ni church boy, so niliomba. So madaktari waliporudi wiki ya pili, huo mwezi wa nne, wakaniambia huyu mguu wako umekuwa wazi, you need to go to India. Nafaa uende India ukakatwe. Kakatwe. We say so, lakini God alinisaidia. So I spent almost 2 point million to heal this particular. Ilikuwa ikatwe by the way, lakini God alinisaidia, ni spend for almost 2.5 million. So hiyo ingeenda outside, ingeenda above that, unaona. So ili ni affect those academic year 2024 2025. So ikabidi ka home. By then nilitoka 1st July, ndio nilitoka hospitali. So nilipotoka hospitali nika stay home for that period, ndio nikaingia shule this semester sana. Naona sasa ndio nimeanza sasa afresh. So that's one.
Ushuhuda,
So hiyo ndio I can say that is a big heartbreak, ku lose a first semester yoyote msee hujasoma. It was a worst.
All in all, lazima tunasemanga aje? Hiyo ni shuhuda tosha kwamba Mungu anaishi, si ndio?
Mm.
Ukiomba inakuwa sawa. Ukiomba inakuwa sawa, si ndio? Si sema mengi. Thank you, very nice. So, upande wa Mumbo Enoch.
Yes.
Mambo iko aje?
Iko poa. Mi heartbreak yenye naweza sema ilini affect sana is when I lose my father. Yeah. I'm a child of one mother. Babangu alikufa when I was about to join the university. So it hard not to join the university kwa sababu I had to be there. So ilini affect sana. It's too hard kukaa bila baba. Juu si unajua mwanaume ndiye amewekwa kama the head of the family. Na wakati anatoka it pains. But for now let me say I'm just okay. Na Mungu anasaidia.
Yeah, Mungu anasaidia.
Now we are sahi I'm back to my feet. I can stand on myself. I can accept that that had happened and life had to move on. So I can't blame God. I can't blame anybody. But it pains when somebody dies, yani kwa sababu ya mtu, si eti ni ugonjwa ama ni nini. It pains.
Like superstition, yeah?
Afadhali ugonjwa, si ndio? Eh?
Ilikuwa like superstition, eh?
Yeah. So ni vizuri tu mtu akufe kwa ugonjwa, lakini si wakati unajua mtu fulani amekufa kwa sababu ya mtu fulani na unamwona yeye bado ana exist. But all in all ni Mungu tu tunaachia na God is the above of everything. Yeah.
Unajua Mungu anasaidia, yes, ndio? Alafu tunasemanga like kama Kishazi hajafanikiwa leo ama unaona like Kishazi hajafanikiwa ama Kishazi amefanikiwa kidogo, alafu kuna jamaa anaenda hapo kando, si ndio? Yeye anasonga hivi kidogo na kuna ginga. So like unaweza pata maybe umefanikiwa alafu mtu hajafanikiwa, si ndio? Unaanza kumuonea gere. Mimi nasemanga hivi. Like God's time is the best, si ndio?
Yeah, very true.
Kama Mungu amepanga utakuwa fulani, utakuwa tu hivyo, eh. Hata mtu akuja aseme oh, sio oh. Kama Mungu amepanga tu utakuwa fulani, utakuwa president, utakuwa tu hivyo. Si ndio?
Yeah.
That's why mimi nasemanga, that's why mimi sinanga pressure kwa maisha ati oh, sijui tunapeleka na mbio mbio, hapana. Nenda na pesa yako, si ndio? Mungu atakusaidia. Pole pole itakuwa sawa, si ndio?
Yeah.
Yeah, Quinta. Unasemaje? Kama mapenzi okay. Sina mengi ya kusema. Na mapenzi jamani, natende kazi. Mapenzi isha kupiga mbaya sana mpaka ukashanga.
Eh.
Eh? Mapenzi isha kupiga heartbreak nyingine ngori. Aha, kulienda aje?
By the Mungu anisaidie, heartbreak tu yenye nimepitia tu ni ya mapenzi.
Mapenzi.
Eh.
Mapenzi jamani. Unajua mapenzi eh? Yeah. Aha. Okay. Ulienda aje? Ni hapo ilikuwa mwaka, ilikuwa high school, campus, primary, but mimi na assume primary hakuna mapenzi, si ndio? Primary ni mchezo wa town. Ama haya, twende kazi. Hebu tuchapie your experience.
Ilikuwa huku campus nimeanza kudate after kujoin campus.
Bongo. Aha. Sawa. Aha.
Sasa nilipigwa heartbreak ile mbaya, like kweli ili take long sana hadi ilini affect.
Hapo ulikuwa first year 1.1.
Eh.
By the way, first years bana wanapigwa hata break kama juzi.
Si ndio? Sasa kama wewe ni sahihi unasikia ukienda kumuongelesha anadhani unamkatia. Na kwa zile za mimi niko na mtu. Kumbe ako na tabia fulani hapo.
Yeah, by the way, that's what is affecting our students.
First years.
Kumbe ako na tabia fulani hapo.
For real.
Tabia amtoboa toboa hapo. Uko naye.
No, but it's very true, by the way.
Sasa anamtoboa toboa. After amechoka na yeye, unasikia sasa, unajua there is a way yenye wanaume wanabehave. Mwanaume unajua, unaweza jua kabisa mwanaume ame lose interest. Ataanza kujidistance tu pole pole. Sasa unaona capacity kamelenga.
Let me support the huyu jamaa. Like, don't expect your first year una date mtu wa mwaka wa tatu ama wa nne. Unataka kuniambia hajaona mademu wengine hapo nyuma?
Wewe ndiye kuwa na
Wewe ndio umekuwa wa kwanza.
Unaona obvious. Zi.
By the way, if you want to date, if you want a peaceful life in campus, kama wewe ni first year, tafuta first year mwenzako.
So kama ni second year, tafuta second year mwenzako.
Na kama ni second year, tafuta second year mwenzako. But sikatai kama mtu mwenye ako mwaka wa tatu hawezi kuwa na mapenzi yenye iko real. Kuna wenye wako nayo, but 98% hakuna mapenzi hapo.
So mimi nitafute second year.
Yeah.
Mimi nitafute second year.
Sasa ukitafuta
yeah, ni mzee.
yeah.
Aha.
So what I can say, mapenzi nayo, mapenzi tafuta level yako, by the way. Tafuta level.
Unaona saa hii I have a friends madem wako fourth year.
Usi.
They always, unajua mimi niko open na wako open na mimi. They tell me like wao wamesha experience hata hiyo love yenye unasikia ni real.
Muda imeenda.
Love is there, yes.
Aha. Sawa.
First love, unaona ile first love ile ya wiki ya kwanza iko, unaona kama kabisa ina shine. But after some time, after sijui ni mission wako nayo ama ni mission tuko nayo sisi wanaume. Ukishamaliza mission, then the interest disappears. So unaona kama mtu anaanza kulenga. Fourth years wengi wao sahi they are the easiest kukatia.
Fourth years.
Yes. Hadi zame mtoni wewe. Eh? Zame mtoni. Sahi mtu ako right, sahi mtu mgumu kukatia ni first year. Fourth year ni zame mtoni. Sasa kama hauna cha kuzamisha, nyamaza. Wengine wanataka kuzamisha, wewe hauna. Wewe hapo tumia tu. Sasa unaona fourth year na sahi fourth year na third year, they are the easiest kuingiza box.
Aha.
Unlike first year. First year sasa kumwendea, I'm taken. Kumbe ako taken for granted kwenda huko. Sasa unaona hapo ndo shida inaanzia. You trust a person who you should not trust because anaappear kwamba ako mature. Na unasikia first year anakuambia, "I need somebody mature," yet she is not mature. "I need somebody who is mature." So the maturity treats you the way he wants. Anakudirect, anakudictate kwa nyumba, do this, do this. Ah, kuna first year alijaribu kustick kwangu, lakini mimi nilimwambia hatutakaa. Hii italast.
Uliambia tu ukweli eh?
Yeah, nilimwambia tu kweli, nilikuwa honest. Sitaki nikwambie italast.
You wanted to consume her.
I did not consume. I did not I did not affect.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ni confused. Unaona?
Aha.
Maybe vile unasema eti sijui kama uko first year ufai unafaa udate first year mwenzako. Pia nilikuwa na date first year. Ndio alini heartbreak.
Itachukua tu.
Si ati wrong person.
Itachukua.
Unaona watu wa wanaachana kama penzi imeisha, si ati mwachane eti juu huyu amecheat. Unaweza cheat leo ni kuforgive, cheat kesho, but mapenzi ikiisha mnaachana.
Sawa, my question to the girls. Maswali swali ni kwangu.
Inaishana kaka, mmechokana.
Swali ni kwangu, eh?
I give the reason why you can get tired of your boyfriend.
Okay. Kwako basi swali. Do you believe in the long distance relationship?
Somehow no.
No. Brenda Lynn, do you believe in long distance relationships?
Out of 100%, only 5%.
Yeah. Eh, 95 unakataa. Huyu pia amekataa. Abi, do you believe in long distance?
I believe.
Inawezekana?
Yeah.
We.
Yeah, kama ananipenda na nampenda, mbona distance to define?
We. Long distance. Acha, yeye anataka kujibu, yeye anataka kujibu. Haya.
Okay, mi na kama ukiishi na msee kwa nyumba, still kuna probability atakucheat. Okay, kila mtu ni player, ni venye tu sisi sio maselebu, but kila mtu ni player. Sasa hiyo long distance nayo, ai, itasumbua.
Itasumbua.
Kila mtu ni player, ni venye tu sisi sio maselebu, but tukikuja kwa ukweli,
No, say I'm a player.
Ah.
Unaona kama kukukuacha, si lazima ikuwe long distance uachwe. Anaweza kukuacha hata hapa interest ikiisha. Ile tena kukaa close inakuanga best. But kama ako job na uko shule, ako the other school na uko the other school. Na mnapendana.
Sasa mambo ya job kwanza tupause kidogo hapo.
Eh?
Sasa assume si wote, for example mimi niko Rongo University. Yeye ako mfano, sisema niko naye mfano katika sentence. Acha ujinga. Acha ujinga. Ah. Ah, okay. So like iko hivi. Kwa mfano sasa sitaki kutumia kama mfano. Nimeweza kwa mlengwa, sitaki kwa mlengwa. Kwa mfano Enoch ako mpoa. Clinton ako Rongo University.
Ana.
Si ndio?
Okay.
Mpoa ako tuseme Masai Mara. Si ndio? Do you think ita last?
It will last.
Hmm?
It will last kama kuna trust, kama unani trust. Kwanza kama your relationship haina trust, there is no reason to continue with that relationship.
Trust
But for me, no. So sikia, that's me.
Yes.
Yeah?
Ni trust gani?
For me, I believe it will work.
So unauliza okay.
For me, I believe it will work. Kama tunaheshimiana na tunapendana, it will work.
Okay. Mimi mwenyewe mimi siwezi sema mengi. Eh. Ana reason. Okay.
Wait, she reason. I'm here, remember I'm connecting.
Long distance connecting. Okay. Long distance relationships. Si ndio? Hapo imefika dakika ngapi? Nimerekodi dakika ngapi? Eh? 53. Acha tufike wanao basi. Fika wanao niambie. Ikifika 57 uniambie. Okay. Oh, iko sawa. Okay, ladies and gentlemen, mambo iko sawa, mambo yana flow, kusonga kusonga, si ndio? Long distance relationships. Mimi mwenyewe kusema kweli. Ah, siwezi toa maoni kama host. Ah, hapo haiwezi. Siwezi toa maoni. Kwa maoni hapo inawezekana. Okay. Wewe ni shabiki? Okay. Long distance relationships umekataa kabisa, si ndio? Huwezi kubali.
Haiwezi work. Unaona maybe ako mbali.
Unaweza mtrust akutrust, but kuna times atakucheat tu. Unaona hiyo time anakucheat, utaona like apate dem mwingine a move on, na hii bado anakudanganya, so we
I want that mic.
utapigwa tu ka surprise tu, arudi upate ali move on, so hakukuambia, hawezi kukuambia nime move on ni hivi na hivi ni hivi. Atakudanganya kudanganya na kurudi, akirudi utapata ali move on kitambo, sasa yuko na mpoa hiyo.
Give me the mic.
Okay, sina maoni. Kuna mtu anataka kuopoza hapa hivi.
Unaona? Kuna kitu tumesahau hapa. These girls wana blame sana wanaume ndio wana move on. Si ndio? Sijaona mwanaume akisema alikuwa heartbroken. Inamaanisha kwamba hao madem they are so righteous that hakuna mistake wanafanya, tunawaacha bure. Because if you are doing the right thing, sidhani kama utaachwa.
Unakataa.
So it's better useme makosa yako. Uliachwa mbona?
Pia hata kuopoza kiasi, nimesikia huyu aki nini?
Okay, si oppose na support huyu.
Akiclick.
Si ati tuna blame men, even ladies cheat. Yeah. Sijasema mi na
Kando na kucheat, kando na kucheat. Achana na kucheat. Kucheat is a big reason. Hiyo ni general, si ndio? Kuna zile in details. Achana hizo, cheating is the big issue. Hiyo details sasa. Kuna zile vitu unafanya kwa nyumba, sometimes hata you are not tidy. Unaelewa? Cleanliness yako, hata mwalimu wako like abambiki akikuja kwa nyumba anaona kama iko ina mess, like vile mliacha usiku iko tu hivyo hadi asubuhi.
Uko sawa, sikatai pia hizo zinafanyika. Ndio maana mi kwa upande wangu pia ladies, kila mtu ako na ubaya wake, hakuna mtu perfect. Ni hivyo.
So don't blame men.
Abigail.
Okay, venye mnasema about cleanliness, before tuanze relationship, draw your line. Sema unlike zako na like zako. So tuone kama tunaendana.
No, you are
Okay? Usikie?
At least nimepata hint sasa eh.
Sikie.
Nimepata hint.
Cheki.
It's good. It's good.
Kama unaniambia upendi uchafu, because nakupenda, I'll try to remove those uchafu.
Lakini that's common sense.
Eh.
Kwani wewe utaishi kwa uchafu?
Siwezi ishi kwa uchafu, lakini draw your line. Sema babe, napenda hii, babe, sipendi, and I will correct my mistake and try to correct me, okay? Na nitakucorrect. Kama tuko na, yani, try to talk to me, to communicate. Si lazima uende uniache, be mature.
What I'm trying chenye najaribu kusema.
Communication is the key.
Yeah. Sijamaliza. Sijamaliza. Be mature at to that point yenye unamwambia msee, cheki, we have to talk. Hapa imenizidi. So kama uko cheki, kama uko kuniacha, can you hear me?
Azizi mshairi.
Kama uko kuniacha, it's okay. Siwezi kukufanya ufeel chenye ufeel. So kama uko babe, I'm leaving because siko comfortable hapa. Okay, I believe in freedom. Nitakuruhusu uende kwenye moyo wako inapenda.
Chenye najaribu kusema. Give me the mic. What I'm trying to say is that our girls, sijasema hamna common sense, but you should be using common sense. Unaona? I cannot be the one asking for it every day. Sometimes we pia squeeze me. You see,
That's why we have to have that communication.
can you keep quiet? Hauta haiombi hivyo. Sawa. Sasa unaona, what I'm trying to say is that before to blame kwamba wanaume, yes, wanaume, unajua wanaume, men live where they see peace. Mwanaume atasettle mahali anaona amani. Unaona, like when you give your man peace, hata kuwa anasonga, like utamuona akienda enda nje. Unaona? So mwanaume akiona kwamba like you are supporting him emotionally, mentally, like anaona kama kuna support fulani, anaona hata toka. You see?
Huyu jamaa malizie alafu jamaa malizie tufunge.
Okay, the best advice for girls, ukiona those red flags, try to resign kabla hujatolewa ndio usipate major heartbreak.
Aha. Mumbo, unasema aje tukimalizia?
Oh, okay.
Yeah.
Okay, let me say this.
Aha.
For you to keep your relationship, the only thing a man needs is just respect.
Aha. Respect.
Respect.
Aha.
Respect generates everything. Another thing is cleanness. Another thing is communication. Another thing is maturity. Like, I have a girlfriend, Whom you can share a very big idea with. Si yule tu mwenye anakuambia, "I just want us to party, nataka tufanye sijui what what," you see? But kana mtu mwenye anakuambia, "By the way, babe, we are in a campus and our parents are just suffering to send some money to keep us, to support us in our daily life, eh? Okay babe, you have your upkeep, I have my upkeep, eh? Let's even go and buy some tomatoes. We set a small market, we sell and we get resources." Okay, but usikae na dem mwenye reason anything is just there. You are yeah, the only thing anataka leo nasikia kula nini, sijui smoky, I don't know nini, you see? So those are the kind of nona. By the way, ukiwa na dem mwenye ana reason, by the way, if you want a man to respect you, eh, I have to think big.
Common sense.
Yeah, that's the only thing, na respect peke yake. Okay, but unaweza kuwa na hizo vitu zote, but a full man anaweza walk away from you. So hiyo ndio inakuwa nini.
Haya, tumalizie dakika, masaa imeisha kidogo, masaa imeisha.
Okay, mi kitu naweza ambia, nataka kuambia Enoch.
Yeah, Enoch, kusikia jibu yako huko.
Enoch, okay, I support you. Pia dem anafaa kuwa na akili, si kuitisha tu chipo. Yeah, but respect is earned, not given. Hakuna venye uta behave tu hivi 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 alafu expect pia dem akurespect. No. But
Ladies and gentlemen, so another episode is gonna be hot. It's gonna be hot. So follow us on all platforms at Kishazi TV, MC Kishazi. Mambo itakuwa sawa, si ndio? Yeah.